Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Katika kuzungumza zungumza hapo nimesikia umezungumzia swala la mwanamke. Natamani nifahamu hili. Mwanamke aliwahi kukuacha na umepata nafasi, umelia sana. Natamani nipate kujua ilikuwaje, nini hasa kilitokea. Na umesema ulitoka BSS ukajua mwanamke wako ambaye unampenda utaishi naye, lakini mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo. Natamani nifahamu kiundani zaidi nini hasa kilitokea.
Mimi watu wananiambiaga mimi napitaga na mimi ni mtu ambaye sijatulia kwamba napenda wanawake, ni uongo.
Okay.
Ila mimi ni mtu ambaye huwa ninapenda mwanamke mmoja tu ambaye nilimwamini, na sasa hivi sidhani kama inaweza kuwa rahisi, kwa sababu ujue mahusiano bwana, anaweza akapoteza talenti yako.
Okay, yeah, that's true.
Kwa sababu wakati mimi nina date naye sikutegemea kama yote ingekuja kutokea kwamba hivi ingekuja kuwa vitu kama hivi. Nimekuja kugundua kwamba wanawake wengi wanaachwa au wanawake wengi wanaondoka sio kwa sababu hawapendwi. Wengi sana wanapendwa, ila uvumilivu mwanamke hana. Yaani wanawake wengi uvumilivu ile kuna kitu hawana. Kwa sababu mimi nilikaa wiki mbili kweli nilikuwa sina kitu cha kuweza kusema kwamba naweza nikamsupport nacho, kusema ukweli. Lakini nilikuwa namsupport kwa kitu kidogo. Mimi wakati ninatoka BSS sikumwambia kwamba mimi nakuja sijui nini. Ila nilikuta pale, nimeenda pale nikakuta mlango hamna mtu. Sasa nikamcheki, nikampigia simu, nikamwambia, akaniambia siwezi kuwa na wewe.
Beshi. Amekwambia hawezi kuwa na wewe?
Siwezi kuwa na wewe kwa sababu ya vitu ambavyo jinsi vinaenda, kwa sababu wewe ni mwanaume ambao huwezi kujali mwanamke. Nikamwambia mimi na wewe tumekaa miezi 7. Leo ndo nakuja kuniambia hivyo. Na uzuri malipo ni hapa hapa duniani. Ukiumiza na wewe utaumizwa.
Ni kweli.
Mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwamba angeweza kuwa naye ndio hivyo sasa kaachwa na mtoto analea anahangaika. Tena nakuja tena kunisumbua mimi tena huyu mimi Abiudi tena. Ananiambia ndo nimsaidie tena kumlea mtoto kweli.
Na huyo ni mtoto wako ambao ulikuwa
I don't know, siwezi kujua kama ametoka na mimi, kama ametoka na mimi afa akaja kutembea na mtu mwingine, nawezaje kuamini ule ni mtoto wangu?
lakini alikwambia kwamba ni mwanao.
Aliniambiaga kwamba ni mtoto wako. Lakini sasa siwezi kuamini kitu ambacho anakuja ukifanya. Leo uko na mimi, kesho uko na mtu mwingine. Mimi nitajua mtoto wangu ni yupi? Mimi nitajua mimi mtoto wangu ni yupi? Na mimi nimekaa naye miezi 7. Nimekaa naye wiki moja tu ananiambia mimi na kusijui na nini. Nitajua kama ni nini. Kwa ana
Umekaa nayo ndani ya wiki moja tu kasema ni mjamzito.
kaniambia ni mjamzito.
Na ukalea mimba ndani ya miezi 7.
Na mimi sikuongea chochote, na mimi nilikubali.
Na okay.
Nikasema okay sawa, kama ni hivyo it is okay sawa, ninakubali. Na kwa sababu nilikuwa nampenda nikaishi naye.
Ukaanza kuishi naye nyumba moja.
Kinagaubaga hivyo, kuna wakati mwingine vitu vinakuwa viende sawa, lakini hivyo hivyo tunapambana, mambo yanaenda. Lakini hatima yake amekuja yani watu ni makatili jamani. Tusifikie hivyo bana.
Natamani kitu kimoja Abiudi. Huyu mwanamke alipokuja kwako mlikuwa kabla haujaanza kukaa naye, uliingia naye kwenye mahusiano ndani ya wiki hiyo moja ndo akakwambia yeye ni mjamzito? Ama mlikuwa mna mahusiano kabla mjaanza kuishi?
Wewe mwanamke, tulikuwa na mahusiano kabla tujaanza kuishi.
Okay.
Tulikuwa tuna mahusiano kabla tujaanza kuishi. Na nikawa mimi ndo nikawa namwambia mimi kwa sasa hivi sitamani kuwa na mtu yoyote. Kanambia hapana. Kwa nini? Kamwambia mimi hivi na hivi, ananielezea vitu kibao, nikasema sawa. Ananiambia hapana, mimi nataka tuishi mimi na wewe. Unaweza ukaishi na mimi. Na niliweza, alikuwa anapendeza, ni mjamzito na anapendeza, nampa kila kitu. Kila kitu, kila kitu. Nimepata kitu fulani, nimepata nini, kila kitu namhudumia, kila day ile.
Okay.
Lakini baadaye nakuja kukutana, nakuja nyumbani jioni unakuta yuko na mtu fulani ana date naye, Unakuja unamkuta tena nakwambia kabisa mimi siwezi kuingia kwenye maisha yako tena.
Kwa hiyo ulimkuta yuko nyumbani kwako na mwanaume mwingine.
Yes. Yes. Siku ile ile.
Ilikuwaje? Siku ile ile ulotoka BSS ukaja ukakutana naye.
Nikakuta yuko na mtu.
Ilikuwaje? Ni kwamba ulipigiwa simu na watu ndio maana ukaamua kutoka BSS ama ilikuwaje?
Sikupigiwa na mtu yoyote mimi.
Aha.
Mimi alinipigia usiku alinipigia simu.
Aha.
Kanambia mimi najisikia vibaya, naomba uje nyumbani.
Mhm.
Nikamwambia nije kesho, akanambia usije kesho.
Njoo wakati huu.
Njoo wakati ambao utakuwa umepata nini?
Nafasi.
Nafasi. Ila tambua mimi najisikia vibaya.
Okay.
Nimerudi mimi nikamwambia kwa sababu najisikia vibaya basi nitapanga siku nitafanya nini?
Nije.
Nitatafuta ofu hata kidogo nije. Lakini mimi ni mtu ambaye si kwangu pale naweza nikaenda muda wote, kwa sababu lazima uwe na huruma, lazima uwe na upendo.
Na ukiangalia ni mjamzito.
Ukiangalia mazingira yenyewe ndio hivyo. Nimeenda pale jioni tu nimefika pale. Kwanza nimetoka BSS nikaingia mtaani kujitafutia riziki, at least nisiende mikono mitupu.
Ni kweli.
Nimefika pale nina vitu kibao, oh, nakuta mtu tena. Mali yako ishaliwa. Nikasema mama unaumia. Hapa nakwambia sasa wewe kaishi maisha yako.
Ndani ya chumba chako ambacho wewe na yeye mlikuwa mkiishi pamoja.
Nenda uishi.
Anakwambia kaishi maisha yako.
Nenda uishi maisha yako. Nikamwambia sasa sina cha kufanya.
Aha.
Sina cha kufanya. Lakini huyo huyo tena.
Uliwaachia chumba, ina maana Abiudi ukaondoka.
Sasa nifanyeje? Nigombane mimi na mwili wa kugombana? Unaona mwili una kovu. Hata nikikuonesha mwili wangu wote. Mimi sipendi ugomvi.
Okay.
Ila mimi ni mkorofi na ugomvi, lakini sipendi. Ila mimi ni mkorofi. Ila uwezo ukaniona nimegombana au nimetukana mtu ovyo ovyo, hapana, huwezi. Ila mimi
Kwa ukaamua kumwachia chumba chako ambacho ulikuwa ukilipa wewe kila kitu.
nimemwacha mpaka sasa hivi anaishi. Mpaka sasa hivi anaishi.
Na wewe sasa hivi unaishi wapi?
Mimi naishi na rafiki yangu.
Ah, unaishi kwake.
Kwa rafiki yangu tunaishi mazingira hayo.
Okay.
Tunaendelea.
Natamani nifahamu kitu kimoja Abiudi. Ni mwanamke huyu tu ndo amekutenda ama kuna mwanamke mwingine nyuma alikutenda na huyu akaja akakutenda?
Vipigo vinatofautiana ila hiki ndo kimeumiza.
Kwa maana ulishakutana na vipigo vingine huko nyuma. Unahisi kwa nini wanakupiga vipigo sasa?
Mimi nimejua ni kutokuridhika kwa mtu.
Kivipi?
Kwa sababu we, mtu sana afuata maslahi, anajua napata kwa Abiudi 10,000, nitaenda kwa Abiudi atanipa kizinga, nitampiga kizinga. Nikishapata nachokitaka nitaishi maisha yangu. Kwa hivyo
Kwa maana hiyo wao wanashindwa kuridhika na maisha yao na wala kuridhika na kile ambacho wao unawapa.
yes. Yes. Ndio kitu kinachofanyika.
Okay. Sawa sawa. Na katika historia ya maisha ya mahusiano, kitu gani kilishawahi kukuumiza zaidi kikakupelekea wewe kuto kutamani kuingia kwenye mahusiano kabisa, tukiachana na hili pigo ambalo umepigwa kwa wakati huu na mtoto ukapewa?
Sijabahatika kuingia kwenye mahusiano na mwanamke nayempenda.
Kwa nini?
I don't know.
Kwamba wote ulikuwa tu unataka kupita ama sijaelewa Abiudi hapo?
Kupita. Ndio kuna yale maisha fulani hivi. Kwa upande wangu sijafanikiwa kuenjoy kile ambacho nimekipenda mwenyewe. Kwamba huyu ni mtu nimempenda, sasa ngoja ni enjoy naye sasa nifanye kama, ila vitu vingine vinatokea kwa sababu umemtamani tu mtu. Afu kisha mtamani unajikuta oh, kumbe nimemtamani. Lakini kwa sababu umemtamani unaishi naye, ukimpa nafasi ya kuishi naye baadaye unakuja kuumia tena.
Kwa maana kwenye sehemu zote ulizopita na matukio uliopigwa wewe ulikuwa unatamani, haukupenda moyoni.
Yes.
Basi ni haki yako kupigwa matukio Abiudi. Au nao ulikuwa unawapiga matukio?
Haiwezi kuwa haki yako.
Au subiri kwanza, au nao ulikuwa ukiwapiga matukio?
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Mimi tangu nizaliwe mimi nimedate na wanawake watatu.
Okay.
Watatu.
Okay.
Ndio nimedate nao.
Mhm.
Lakini na umri nilionao na ndevu zangu zote, sijawahi kumpiga mtu tukio. Na hata hapo mwenyewe unaona kwamba inakuwa vipi. Kwa yani ni mtu mwenyewe, yani unakutana tu na wale watu ambao yani maisha yao yani wamezoea tu kutafuta hela. Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu singekuwa hivyo mwanamke ambaye anajielewa, anajua anapewa kila kitu, mahitaji yote anapewa, hawezi kufukuzia vitu kama hivyo.
Sawa.
Hawezi yani kwanza mwanamke anayejijua ni mwanamke ana kitu kama uvumilivu, ana subira.
Ukiona mwanamke hana subira, hana uvumilivu, hana kifua, bado hajafikia.
Abiudi, nataka nikuulize kitu. Umejifunza nini kupitia vitu ambavyo tayari ushavipitia kwenye maisha yako?
Kila siku huwa najifunza.
Haswa maisha ya mahusiano kwa ujumla.
Ni kufanya mistake, hauwezi ukafanya tena mistake ukishaumia. Hauwezi ukafanya mistake.
Okay.
Siwezi kufanya mistake. Kumwamini mtu tena kirahisi. Nitafanya kama nilivyofanya kwenye musician, kama nilivyoamua kufanya kwenye talent yangu. Mungu anipe mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi sahihi. Kwa hata hivyo itakuwa hivyo hivyo sasa hivi.
Hata kwenye mahusiano.
So kumwamini kila mtu.
Okay.
Unaweza ukamwamini afu ukajikuta umekufa maskini.
Okay.
Yeah.
Abiudi, mimi niseme asante sana. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Abiudi na tumemsikia. Tumepata nafasi ya kusikia kile ambacho yeye amekizungumza. Mimi bwana naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, nilikuwa na Abiudi. Tumepata radha kidogo. Thanks for your time.